Mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita. Mitaa ina stori nyingi sana, ila boda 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 ndiyo taa ya mtaa. Tunazisaka, tunaangaza kila mtaa, au sio mwanangu? Twenzetu tukazisake. Dar es Salaam, Dar es Salaam, mambo ni aje? Yes, bana, kama ambavyo unaona view fulani hivi ya Kinyamwezi sana. Leo tupo kwenye daraja la Kijaze. Hii ni Ubungo. Kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba timu ya bodaboda leo tumefika maeneo haya hapa, na kile ambacho ulikuwa unakitarajia kwa namna ya utofauti sana, basi leo nakipata. Bwana, leo tunataka kuwatembelea wenetu wa Mwenge, lakini tumeamua kufungua mazingira haya hapa ili uone Unyamwezi umekaa katika namna gani. Bwana, mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite taa ya mtaa. Na kama ambavyo unaona kila kona, kila chocho, kila mtaa tunaangaza. Unyamwezi ni mwingi sana, alafu inakuwa oji sana. Bwana, mnyama mkali nyuma ya kamera Hanya Thate atahakikisha kwamba leo tunapita katika kila chocho, alafu unapata kile ambacho ni kizuri zaidi. Oa, usiondoke mwanangu, leo ni usiku kwa usiku, chocho kwa chocho. Tunapita nao alafu inakuwa oji sana. Bwana, tuondoke mwanangu, tukajue stories zinapigwa katika namna gani, au sio? Ah! Bana, kama ambavyo tumekuambia leo tunakuja Mwenge, na hapa ambapo tupo wanapaita Mwenge mpakani. Tumekuja kupiga story na washikaji ambao wanafanya kazi ya bodaboda. Bana, tena kuyajua mengi sana kuhusiana na washikaji ambao wanafanya kazi hii kutoka hapa Mwenge mpakani. Yes, tuanze tukafungua na segment ya kwanza, alafu tutaenda kuyajua yale ambayo yanakuwa mazuri sana, au sio? Let's go. Bana, na kitu ambacho tunakifanya sasa hivi, naenda kupiga story na mshikaji ambaye yeye anafanya kazi ya bodaboda. Tutajua mengi sana kuhusiana na life yake kwa ujumla, au sio? Bwana, anakuaje?
Shwari babu, kama kawaida.
Unyama ni mwingi.
Fresh mwanangu, niambie.
Mbona kinyonge?
Hamna kawaida mzee.
Au wateja leo hakuna?
Leo kazi ngumu mzee leo.
Mpaka sasa hivi chap chap nini ile umepiga mingapi toka asubuhi?
Mwanangu kikweli mpaka leo nimepiga kama 15 mwanangu.
15.
Eh.
Ila si kinyamwezi.
Kibishi mwanangu sio mbaya.
Au familia.
Mwanangu hivyo hivyo mwanangu, kibishi sio mbaya mwanangu.
Au sio?
Eh baba.
Bwana, mambo yasiwe mengi. Mimi nataka kujua kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhan Juma Mohamed.
Ramadhan Juma Muhammad.
Eh.
Muislamu wewe.
Mimi Muislamu kabisa.
Ah, wake wangapi nao?
Eh. Sina mke mwanangu, bado sijaoa.
Ah.
Kweli bado sijaoa mwanangu.
Ah, shekhe. Sasa ni kweli mwanangu imekuwaje?
Bado muda bado haujafika kuoa, muda ukifika inshallah nitafanya hivyo.
Au sio?
Eh.
Lakini wale nini ui ui.
Wapo lakini sio sana eh.
Ila kizazi.
Mmoja inatosha eh.
Mmoja na yule mwingine ameambiwa mama nani?
Hamna, mmoja tu mwanangu, mmoja tu atosha eh.
Mmoja tu. Fresh. Bwana, labda tufungue hapa. Wewe bodaboda umeanza mwaka gani?
Barabara mimi nimeanza 2013.
2013.
Eh.
Okay, nataka kujua bodaboda ulinunua mwenyewe au ulipewa na mtu? Connection ilikuwaje hapa?
Barabara mara ya kwanza bana sikununua mimi mwenyewe. Nilinunuliwa na shangazi yangu. Ndo nikaanza kazi ya bodaboda.
Shangazi yako ilikuwa maeneo gani?
Maeneo ya survey hapo.
Survey.
Eh.
Sasa mpaka kununulia, yani kuna mchongo gani ambao labda ulikuwa unafanya alafu baadaye akakwambia bwana, au wewe mwenyewe ulimwambia yani?
Hapana mzee, nimetoka mbali kidogo kwa sababu wakati mimi natoka kwetu na kuja hapa mjini Dar es Salaam, kwetu Dodoma.
Wewe ni wapi? Ah.
Mimi ni mzaliwa wa Dodoma. Kwa hiyo kutoka Dodoma kuja hapa Dar es Salaam sikuja kwa lengo la kuja kufanya kazi, nilikuja kwa lengo la kusoma.
Ah, mwaka gani?
Kwa sababu ilikuwa ni 2009. Ndio nilikuja hapa Dar es Salaam. Nilikuja mambo ya kusoma soma, yani uchoraji uchoraji.
Ah.
Nilikuja kwa lengo hilo. Kwa hiyo alinileta hapa alikuwa ni babangu mkubwa. Kwa hiyo alinileta nije nisomee mambo hayo.
Ah.
Lakini mzee naona kama akaenda tofauti na ambapo aliponiahidi. Kwa hiyo nikaamua kuondoka pale kwa baba mkubwa wangu, nikaamua kwenda kwa mshikaji ambaye alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hapo ndo nikaanza kuuza chipsi, kafanya hivi kuuza chipsi. Baadaye nikawa napata hela kidogo, nikawa naweka mafuta kwenye hela, yani mafuta kwenye pikipiki ya mshikaji ili nijifunze pikipiki.
Ya mshikaji. Ah, okay.
Kwa baadaye nikaja kupata uzoefu kidogo wa pikipiki. Ndio baadaye sasa kuna jamaa mmoja alikuwa anapaki pale Mwenge, akanipa pikipiki mbovu. Bana kikweli bana. Ilikuwa mbovu sio poa.
Eh.
Kwa jamaa akanipa, akaniambia bwana, kama unatafuta uzoefu barabarani, bwana chombo hii hapo utakuwa unaleta 5,000 kwa siku.
5 kwa siku hiyo.
5,000 kwa siku eh. Kwa hiyo nikachukua ile pikipiki nikawa natafutia uzoefu, uzoefu, uzoefu. Baada kama miezi miwili kweli nikapata uzoefu.
Sasa baada ya shangazi yangu kuniona kwamba nimepata uzoefu, pikipiki naendesha vizuri, wanaenda pale namsalimia. Kwa hiyo akaona kwamba pikipiki najua kuendesha, alichokifanya kwamba akakaa na mimi kwamba bwana, toka tukununulie pikipiki. Unaonaje tukununulia pikipiki? Sasa mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Ndio wakaenda dukani wakanunua pikipiki mpya wakanipa. Nikawa napeleka hesabu kwa siku shilingi 7,000.
Okay. Kwa hiyo hapo ndo safari ikaanzia.
Kwa safari ndo ikaanza hapo sasa. Kaanza safari hapo ya bora bora ndio kaanza hapo.
Bana sio yes. Bana umemsikia mshikaji hapo. Yeye alikuwa anatoka zake Dodoma huko kwa lengo la kuja kupiga kitabu mambo ya uchoraji nini na kwa kinyamwezi sana. Lakini baadaye baada ya mzee kuona harakati zinakaa katika namna ambayo sio, akaamua ajichanganye aanze shughuli kama hii ambayo anaifanya sasa hivi. Alianzia mbali sana, mshikaji wake pikipiki mbovu nini, alafu kizazi tu 5,000 yule anapeleka, alafu inakuwa kinyamwezi sana. Bwana pindi ndio kwanza linaanza. Na sasa kitu ambacho nikwambie, tunaenda kuicheck segment ya pili, alafu inakuwa kinyamwezi sana. Bwana usiondoke. Usiku wa leo chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa, alafu tunaiangaza mitaa kwa sababu kitaa kimetutuma na tunafanya kile ambacho wananchi na watu wengine wote wanapenda na wanafurahi kukiona kutoka Manara TV. Twende tukaicheck segment ya pili kama ambavyo inafuata. Urabu. Bana, kama ambavyo nimekuambia bado tupo Mwenge na hapa ni mpakani. Tunaenda kupiga story kuhusiana na changamoto ambazo washikaji wanapitia. Changamoto ni mingi sana kama ambavyo unajua kazi ya bodaboda. Mitikasi ni mingi, harakati ni mingi sana. Twende tukaone changamoto ambazo washikaji wanapitia. Nipo na Umbwize, Umbwe. All right, all right. Changamoto zenyewe nini hizi?
Changamoto. Kaa tu wewe. Fresh, kaa fresh.
Inakalika lakini.
Yaani wewe kiumba sina nini wewe.
Kumbe kiumba nini nini?
Wewe tulia.
Kama kaa.
Ah, shwari naambia.
Oh, mwanangu kwanza kama Chidi Benz hivi.
Ah, sinajua tena.
Unamkubali?
Ah, mwanangu.
Kuna nyimbo hata moja unaikumbuka?
Zipo nazikumbuka kumbuka kwa mbali lakini sio sana.
Lakini si fresh anarudi tena hivi ujue.
Yule mwana mbishi.
Unyama ni mwingi.
Fresh kabisa.
Bana kinyamo hizi sana. Sasa kitu ambacho nataka kujua kwanza, wanakuita nani wewe?
Ah, mimi bwana naitwa jina langu kabisa naitwa Francis Dismas.
Francis Dismas.
Lakini jina la kazi hapa naitwa White, wengine Kidundusi, Msumbufu.
Oa kidondose msumbufu.
Hilo ndio jina Msumbufu.
Imekuwaje unasumbua sana mademu?
Hamna, yani msumbufu msumbufu tu yani jinsi nilivyo naona kama namna gani.
Wanangu wewe unaonekana mademu sana kumbe mwanangu.
Ah, hamna. Mimi nina mke na watoto ndugu yangu.
Amina Ashura.
Hamna. Wala yani huko ndo sipo kabisa.
Au sio? Bana nataka kujua kazi yenu na mambo mengi sana, usiku, mchana, harakati zinakuwa tofauti.
Ndio.
Tukio gani ambalo wewe wakati unafanya kazi yako ya bodaboda huwezi kulisahau hususan nyakati za usiku kama hivi?
Ah, nyakati za usiku hususan bodaboda kwa kwetu sisi, tukio ambalo siwezi kulifahamu kwamba nishakabwa.
Ushakabwa.
Nishachukuliwa pikipiki. Pikipiki ilikuwa mkataba ndo kwanza nina miezi miwili. Kwa nilikuja kukodiwa hapo around kama saa 11 hivi alfajiri.
Yaani ilikuwaje yani wakakukaba vipi yani?
Yaani abiria mmoja alikuja hapa akaniambia nimpeleke maeneo ya Icon pale Sinza Makaburini. Nilipofika pale akaniuliza kiasi gani, nikamwambia 2000. Akanipa nauli yangu. Kwa hiyo pale lazima nirudi hivi. Nirudi nije sehemu yangu ya kazi. Siwezi kwenda makaburini moja kwa moja kupitia Afrika sana kule, siwezi nikarudia kule nikaja huku.
Inakuwa mbali.
Kwa lazima nirudie hivi. Kumbe wale walikuwa watu watatu. Yaani mmoja amekuja kunikodi, afu ameenda nimempeleka pale, akati narudi sasa kuna wengine wawili wakanisimamisha, ambaye mshikaji na mwanamke. Huyo mwanamke alikuwa kama ni mjamzito, kumbe sio ujauzito, ni tekniki ya wizi. Saa 11 hiyo, yaani 11 alfajiri bado kuna giza. Unaona, nimemwangalia mwanamke amechoka kweli, anataka kwenda maeneo ya Tabata. Tabata kuna shule moja inaitwa St Mary's. Tukakubaliana bei, niko na poa. Hii miwili na hiyo misaba, kwa sababu bei ilikuwa misaba na ile miwili mitisa.
Oh, kizazi hiyo.
Kwa hiyo niende nirudi, afu kuna kucha hivi. Narudi nyumbani na 9,000. Ah, mbona baridi? Kweli mimi nikaenda nao mpaka Tabata. Kwa maeneo ya St Mary pale tukaingia sehemu ya kwanza. Ile sehemu tulioingia nafikiri ndio ilikuwa sehemu yao point ya kunifanyia tukio, lakini kulikuwa kuna mtu. Kulikuwa kuna mtu.
Amechili. Ikabidi pale wakatoka. Kutoka kanambia bwana, yule mwanamke akanapiga simu. Nakuja. Uniwekee funguo nakuja. Unaona mshikaji akaniambia bwana tunampelekea funguo udemu anabaki afu na mimi tutarudi wote.
Alafu
Nikamwambia poa. Sehemu ya kwanza ikawa miausho, tukaenda sehemu ya pili ambayo sasa ndo tupeleke funguo. Yani yule mwanamke akachukua funguo kwa washikaji kwa wanawasiliana nao ili aingie chumbani kwake. Tukaenda sehemu ya pili. Fika sehemu ya pili, yule mwanamke, yani mshikaji yuko nyuma hapa, huyu mwanamke yuko kati hapa. Kwa hiyo katika kushuka, au sio bwana, inatakiwa aanze kwa nyuma.
Huyu huku wa nyuma.
Lakini nashangaa mjamzito, mimi nipo hapa anashuka mjamzito, yule anabaki. Yaani fresh tu anashuka anabaki, bali labda ndio hivyo anataka kuwahi.
Turudi sasa mwanangu hapo ukae kwenye set vizuri tuendelee.
Au sio bwana? Kweli akashuka mwanamke akasimama kama paa anazuga na simu. Yaani nishafika na tena hiyo funguo basi. Yule mshikaji yuko nyuma, mimi nimekaa sijashuka hapa. Baada ya dakika kadhaa naona washikaji wawili ndo wanatokea hivi. Yaani gizani kama watu ndo wanatokea ambao najua huyu ndo anakuja kumpa funguo. Kwa ndo kama gizani hivi, huyu mshikaji wako kamtia roba.
Ngeta hiyo mwanangu kitikiti.
Geta mwanangu, yani nimehangaika nayo. Yaani nimehangaika nayo, kuna kitu itakuwa aliweka hapo. Na inawezekana gani mbao.
Au sasa wamechanja muku nini?
Sio muku. Yaani kuna sauti haitoki, yani sifanyi chochote, yani noma. Sasa shikaji baada ya kuona mimi nimepigwa kabali nikajua wale wanakuja kunisaidia, kumbe walipofika wale wamenipiga ngumi nyingi sana za tumbo.
Wanakuja kusaidia.
Kwa hiyo nikapoteza pale.
Pole sana mwanangu.
Nikapoteza pale, kwa hiyo fahamu kana kuja mbali kwa mbali, nikaona washikaji wameingia kwenye gari, pikipiki naye ikatembea. Kwa hiyo nikakaa pale kama nusu saa, kuna kucha kucha baridi baridi, ndo nikazinduka. Yani hilo da ndio ikawa hivyo, siwezi kulisahau.
Pole sana mwanangu.
Ndio hivyo mwanangu.
Lakini sasa hivi vipi harakati?
Sasa hivi ndo bosi kuja kumuelezea na hivi, akaniamini kwa kweli niliibiwa, lakini nikalipa ile pikipiki, akanipa na nyingine nikamaliza. Kwa hiyo sina deni, yule mshua nimelipa pikipiki yake na nilokuwa nimepata na hiyo nyingine naye mkataba naye nimemaliza. Kwa hiyo chombo sasa hivi fresh yangu yani.
Kwa chombo sasa hivi ya kwako. Familia unatoa ngapi sasa hivi?
Familia mimi na watoto wawili.
Watoto wawili, mama mmoja.
Mama mmoja. Mama mmoja tu.
Na yule wa pembeni nini?
Pembeni hamna, pembeni naweza wakazuga, lakini familia ni first.
Kinyamwezi. Au sio? Sawa bwana, shukrani sana. Ila pole sana mwanangu.
Ama noma.
Ndio changamoto hizo.
Ndio hizo ndio changamoto.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, tumesikia changamoto kutoka kwa Mwamba hapo akitoa historia ambayo aishakutana nayo, bonge moja la janga ambalo amekutana nalo nyakati za usiku. Unaambiwa twende huko alafu mwisho wa siku waona na kutia ngeta, ngeta ngetani, au sio? Bwana, hiyo ilikuwa ni dashboard kujua changamoto ambazo washikaji wanakutana nazo. Sasa tunaenda kucheck sasa hivi kwenye segment ya pili. Utaenda kujua mengi sana kuhusiana na hiyo harakati, au sio? Tuondoke mwanangu. Bana, ni time ya kipi ni kipi. Tunachangamsha bongo alafu inakuwa kizazi sana. Pindi la bodaboda on air time hii hapa. Tunaenda kupiga story na washikaji ambao wanachangamsha bongo alafu inakuwa kinyamwezi sana. Au sio? Bana Ombo, inakuwaje?
Shwari bro, kwema
Kama kaa. Mwezi ni mwingi.
kabisa kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Izo Boy hapa.
Hizo boy.
Yeah.
Jina lako halisi hilo si la utani.
Ndio ni Isaya.
Isaya.
Eh. Lakini kwa jina langu ambalo la maarufu ni Izo Boy.
Ila Hizo boy.
Yeah.
Bana Hizo boy, unamjua Diamond Platnumz?
Namjua.
Diamond Platnumz anataka kutoa collab na Max Nzengeli lakini amesema alipwe milioni 50. Utasemaje?
Inawezekana kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii mkubwa. Yeah.
Kuna nyimbo ile Max Nzengeli inaitwa Mama ni Mama hata kama sio yule ambaye ulimtarajia, unajua?
Sijaijua lakini namsikia Masingisingeli. Namsikia.
Una kitu gani ambacho unakumbukumbu nacho Max Nzengeli?
Sina kitu nachokumbuka. Sina kumbukumbu.
Na nyimbo yake nyingine ile inaitwa Kila siku za wiki ni mikiki mikiki.
Mimi sijajua, maybe uniulize watu wa hip hop kwa sababu sijawahi zisikia.
Hiyo nyimbo umewahi kuisikia lakini? Kila siku za wiki.
Sijawahi zisikia. Yaani maybe uniulize watu wa hip hop kwa sababu mimi mwenyewe nafanya hip hop. Yeah.
Na Diamond unaijua, uimbe kidogo hapa.
Maybe hip hop.
Yeah?
Maybe hip hop.
Hip hop. Hip hop unamkubali nani msanii?
Hip hop namkubali Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego.
Yeah.
Katoa nyimbo pia na Max Nzengeli. Inaitwa Baba.
Hajatoa.
2002. Ulikuwa wapi kipindi hicho?
Nilikuwa mdogo.
Eh? Mdogo au hujui?
Nilikuwa mdogo eh. Nilikuwa mdogo eh.
Nyimbo yote anayo unaijua ambayo unaweza kuimba?
Yote inaweza imba yoyote.
Hem, tuimbie kidogo.
Yeah.
Hebu tuliza butubutu, maisha yataki papara. Ukiweka tamaa mbele utapigwa kipara. Sicheze na kazi ndogo, cheza na mshahara. Ukiona mambo endi basi mte mtu kafara. Ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako.
Jia.
Baby baby love haka mpende mamako.
Oa.
Huyo peke yako ndo anajua chungu wako, napenda hivyo tu.
Eh bana, sasa mimi nakuona umekaa staili kali mwanangu, unachana sana au umekula vikali, na kitu ambacho nakuona utafika mbali, yani unyamwezi kama vile kachumbali. Endelea kidogo mwanangu.
Yeah, ha. Wananiita Hizo Boy, sikia na kuimbia nyimbo yangu, sawa?
Yo.
Yeah. Nimepata stories zinazonusu kwa mtaa, eti wanasema labda ni Logan ndo niwe star.
Bora.
Wape habari hisi mimi kuchana niko fresh na wasiojua kuchana wakachane hii verse long.
Basi inatosha mwanangu, inatosha.
Nyama bro.
Kwa hiyo ukikutana na Max Nzengeli unamwambiaje? Kolabo yake hata 20,000 unaweza ukatoa?
Uhakika msanii wowote ambao anafanya vizuri naweza fanya naye kazi. Msanii wowote eh.
Eh bana, mwambie Max Nzengeli popote utakapokutana na mimi jua kolabo yako na ingoja.
Unyama sana, uhakika.
Mambo ni fresh.
Unyama kabisa.
Kula tano mwanangu. Au sema Max Nzengeli on air.
Manzi Scale on air.
Nyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi kabisa.
Sema watoto wadogo wanamuita baba.
Watoto wadogo wanamuita baba.
Oh, kizazi sana mwanangu. Yes, oh, unyama. Bana, hiyo ilikuwa ni kipi ni kipi kutoka kwa Mwamba. Tunaenda kupiga story na mshikaji mwingine, alafu utakuja kujua mambo ni oje katika namna gani.
Wewe Uchebe.
Unyama ni mwingi.
Wewe nyama mwingi mwanangu.
Harakati, unaitwa nani mwanangu?
Ah, mimi naitwa Deo mwanangu.
Deo.
Eh.
Bana, nipe nyimbo moja kwanza Max Nzengeli kama kila siku za wiki.
Wewe Uchebe, wewe Uchebe njoo.
Hebu imba moja.
Ah, mi mdogo, wewe mimi mwenyewe michi zangu ya kuimbemba kidogo sio.
Wewe una kipaji gani sasa hivi?
Mimi kipaji mimi biashara.
Biashara, biashara hiyo si harakati, kipaji, kuimba, kucheza, paling nini?
Harakati ndugu yangu. Ah, mi hamna, mimi sinaga. Mimi kula bata na biashara.
Biashara fresh. Bata.
Eh, bata na biashara.
Sikiliza sasa, mambo yasiwe mengi.
Eh.
Nimekupatia milioni 10.
Ah, huwezi kunipa eh.
Kwa mfano hiyo, kwa mfano umepewa milioni 10.
Eh.
Jamaa akakuomba 300,000.
Eh.
Hiyo hela ambayo inabaki kwenye 80,000 inabidi mtumie mjomba. Wewe na bibi baki una shilingi ngapi hapo?
300,000 kwa milioni 10.
Milioni 3, milioni 10 hapo 80,000 inabidi mtumie mjomba.
Wewe milioni 10 hapo 900,000, milioni 9 na 700,000. Kwa sababu umetuma 300,000.
Wewe umenielewa lakini?
Wewe sema hebu rudia. Ah, mjomba. Ah.
Oh, unyama ni mwingi.
Mwingi sana.
Au mathematics nini kipindi kile? Ulikuwa unakimbia kimbia darasani.
Eh, sijua ujana.
Kwa hiyo hapo inabidi ubaki na shilingi ngapi? Ulikuwa na milioni 10.
Eh, 10.
Baba wewe 300,000 nini pembeni. Hapo 80,000 umemtumia mjomba.
Eh.
Wewe ubaki na shilingi ngapi?
Inabaki milioni 9. Si milioni 10?
Milioni 10 yani milioni 3 80,000 umemtumia mjomba.
Eh, milioni 9 na 900,000 na 20,000.
Milioni 2. Kula tano mwanangu. Alafu sema Tanzania nchi yangu.
Tanzania nchi yangu.
Mama Samia, I love you mama.
Mama Samia, I love you too.
Oh, ambo inakuaje mwanangu?
Unyama baba.
Kama kawaida.
Fresh ndugu yangu.
Mwanangu anachezea simu mwanangu. Vipi unachat na bebe ni?
Hamna harakati tu, kazi ngumu, tumekaa tumetulia na boa chezea simu tu, si unajua tena. Eh.
Mwanangu ukitaka kudownload movie inabidi utumie bando.
Ndio.
Kama hauna bando inabidi uconnect wifi.
Eh.
Wifi ni nini?
Wifi si kifaa cha internet ambacho labda kuna sehemu labda kinafungwa au unaweza ukawa unatembea nacho mfukoni. Eh.
Sasa wabongo sasa hivi wamewekewa wifi kwenye kichwa ili ukitaka kuchaji utumie kama dakika 3 hivi. Ushakusikia hiyo?
Da, iko kitu ndio kwa nakusikia wewe na sidhani kama kipo.
Kwa nini?
Da, cha kwenye kichwa. Ya wifi ya kichwani.
Sasa kinyamwezi yani kama unajua ile oh, mwanangu nini kama stimu nini kizazi.
Da, labda unitoe ushamba mwanangu nikiona, ila sijawahi kukiona na sijui kama kipo.
Yaani ukikiona kwanza rangi yake nyekundu, lakini ukikiangalia kwa mbali hivi utaona kinafanania kama kijani. Wewe hujai kuanza kuangalia mpira wa Simba na Yanga? Kuna li TV likubwa pale mwanangu linaonesha.
Ah, unanipanga mwanangu.
Sasa mwanangu mimi nakupanga na kuelekeza. Wewe umesema hujui.
Hamna wifi ya kichwani bro. Amini ninachokwambia.
Oh baba tunaweka teni teni hapa.
Fresh tu tuweke.
Fungua simu mwanangu. Fungua simu.
Hamna kitu kama hiko mwanangu.
Mimi tuna connect hapa.
Baridi.
Ikikubali teni unalo.
Ah, fresh tunatumia. Eh, lipo mfukoni.
Baridi fungua. Nenda sehemu ambayo imeandikwa wifi.
Unyama hii hapa.
Angalia sehemu ambayo imeandikwa wifi. Oh mwanangu mimi nakula teni hapa. Ngoja uone. Bonyeza kwa nguvu hapo katika.
Eh.
Umeona hapo?
Eh.
Umeona sehemu ambayo wameandikwa add network.
Eh.
Bonyeza hapo.
Unanipanga ba mdogo.
Mimi sikupangi babu.
Eh.
Andika hapo juu Kichwa kikubwa kwa herufi kubwa hapo.
Hamna kitu kama hiko. Hamna kitu kama hiko. Sema wewe unataka kuniokota.
Andika mwana.
Kichwa kikubwa. Tayari.
Sema kichwa kikubwa.
Kichwa kikubwa.
Akili nyingi.
Akili nyingi. Unaniokota.
Mwanangu ni wakota nini? Simuona lakini maneno yamekuja.
Umeniokota ndo umenipanga kuandika kichwa kikubwa. Sema hamna wifi ya kichwani. Ndio kwanza naisikia kwako na sijawahi kuiona.
Hivi kwa mfano ukipata ile papa unadhani itakuwaje?
Hamna. Hamna.
Haiwezekani, wana sayansi unajua mengi.
Mzungu mwenyewe bado hajatengeneza kitu kama hiko. Iko labda ukibuni wewe na mimi labda ndo tukitengeneza, lakini sidhani kama kipo.
Pafu la kulia na la kushoto, lipi linapumua kwa kasi?
Pafu la kulia na la kushoto.
Mtaalamu huyo.
Umenichanganya kidogo. Umenichanganya kidogo.
Sasa kuna kuchanganya nini?
Nakubali mwanangu, kweli umeniokota.
Kwani binadamu mapafu mangapi? Si mawili?
Umeniokota.
Sema oi.
Oi.
Manara TV on air.
Manara TV. Nakubali mwanangu, umenichanganya.
Yes, bwana jamaa ameondoka kwenye mtego lakini kizazi sana. Tumepiga story na washikaji ambao wanatoka maeneo haya hapa. Hii inaitwa Mpakani Mwenge, unyama ni mwingi. Mimi naitwa Janjeezy, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Ukipenda unaweza kuniita taa ya mtaa. Bwana leo tumeiangaza mitaa kutoka hapa mpakani na harakati zinaendelea. Kitu ambacho nataka nikwambie tu, endelea kufuatilia Manara TV. Unyama ni mwingi kila siku ya Jumatano saa 2:30 usiku. Pindi lako linakuwa katika nafasi ambayo ni nzuri sana. Mnyama mkali Hanya Thate amesimamia mchongo mzima huu hapa. Kitu ambacho natakiwa kukijua, mabadiliko ni mengi sana katika pindi hili hapa. Ilikuwa ni mchana, lakini sasa hivi tunaenda mpaka usiku, au sio? Tunaiangaza mitaa alafu inakuwa kinyamwezi sana. See you mpaka kule ambako utaona inakuwa oji sana. Uravu. Tukutane siku nyingine muda na wakati kama huu. Right. Bana, mimi naitwa Janjeezy, man of the match, watoto wadogo wananiita. Mitaa ina story nyingi sana, ila boda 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 ndiyo taa ya mtaa. Tunazisaka, tunaangaza kila mtaa, au sio mwanangu? Twenzetu tukazisake.